Ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani. Mimi nikimkaribisha Mheshimiwa Yusuf, hii ni nafasi nzuri yangu kueleza ya kwamba jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, sisi ni partners ya biashara. Tangu zamani watu ya Mlima Kenya na watu ya Somalia, wa Somali tumefanya biashara pamoja. Ukiangalia pale Eastleigh, watu ya mlima na watu ya kutoka Northeastern wamekuwa pale. Karibu 30% ya revenue yote ya city ya Nairobi inatoka pale Eastleigh. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Eastleigh. Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja. Ile mijengo iko pale ni joint partnership ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanalete mizigo kutoka ng'ambo, Wakikuyu wanachukua wanapeleka hawking bila malipo na bila kuandikania. Wakishauza wanaweka faida kando, wanalipa Msomali. Hakuna mtu anaweza kuja kati ya Wakikuyu na Wasomali na hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya wagonjwa. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya SHA na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, wale wameimba mali ya watu ya Wajir na Mandera na Garissa watafungwa na hiyo pesa watarudisha kwa wananchi. Kwa hivyo mimi niseme kuja leo kwa Yusuf Hassan ni thihirisho kamili ya kwamba DCP ni nyumbani kwa watu kutoka Northern Kenya. Na mimi nataka niombe watu ya Northern Kenya, mkijipanga na UDA mtapata matatizo. ODM ilimezwa, UDM imemezwa. Pahali mtapata haki ni katika DCP, vile Yusuf Hassan amekuja. Na niseme ya kwamba hapo Kamukunji na hii Nairobi tutakuwa free and fair nomination. So Bwana Yusuf utang'ang'ana na wengine, na ile yule atapata tikiti, mimi nitakuja kumfanyia kampeni. Vile vile the whole of Nairobi, the whole of Kenya tutakuwa na free and fair nomination. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba Aden Duale, usitumiwe na Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara inafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida, na hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Northern Kenya, jana nimekuwa na watu kutoka Isiolo, kutoka Marsabit, kila mtu ameingia DCP. Nikibia ng'ambo, nikirudi kidogo, nitakuja kutembea Garissa, nitatembea Wajir, nitatembea Mandera. Northern Kenya is part of Kenya, na lazima tupiganie haki yao, na lazima tutafute uongozi bora. Kwa hivyo Mheshimiwa Yusuf.
So I want to say, I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi City. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCAs, DCP is sure out of 85 wards, we shall get 62 wards. Na hii zingine iko juu tutapigana. Kwa hivyo leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana.
Chairman wa Embakasi North, unatoa kofia Jubilee, unaweka pale. Asante sana. Kwanza alafu utatoa. Chairman wa Embakasi East ametoka Jubilee, ameingia. Haya, chairman wa Roysambu ametoka Jubilee, ameingia DCP. Haya, chairman wa Kibra ndio huyo ametoka, ameingia katika chama cha DCP. Haya, party leader huyu sasa ni chairman wa Mathare wa Jubilee, ndio huyo ameingia katika chama. Chairman wa Lang'ata vile vile ameingia katika chama.
The Luo nation has nothing against Riggy G. Riggy G has nothing against the Luo nation. The Kikuyu nation has nothing against the Luo nation. In fact, wacha nikuambie, the day William Ruto made a decision to chase me away from government is when I toured Nyanza with him for 3 days, na nilipata makofi kali kuliko yeye. And he has made sure that anajaribu kupiganisha mimi na Wajaluo. Na Wajaluo ni watu werevu. Siku ya mazishi ya Raila Odinga pale Nyayo Stadium, huyu Raymond Omolo nilikuwa natoka kuja, akapanga goons ya Nairobi. Alitaka wanipige hapo, kuwe na vita, imesemekane nimekuja kuharibu mazishi ya Raila Odinga. I'm an intelligent man. I made a decision that huyu ni mzee wa heshima, we should not do anything that can spoil his last day of honor. I was supposed to come to Bondo. Again, wakapanga goons wakiwa na Wanga, wakuje wanipige. Mimi nikasema, nikienda nipigwe kwa Wajaluo, na sio Wajaluo wamenipiga, ni goons wameletwa kutoka Nairobi. Ndio jamii yangu nyumbani ianze kuwa vita na Wajaluo? I'm an intelligent person. I'm an intelligent person. I decided and I said, when we were celebrating Raila akienda AU, the speech I made about Raila Odinga and Ida is on record. I said what I needed to say about that old man. Give flowers to a man when he is alive. Don't come to his grave to shed crocodile tears na uongo. From there, I talked to Mama Ida. Nikamwambia, "Mama, ningetaka nikuje kupiga pole." Nikapanga na jamii yangu, tukasanya mang'ombe na kila kitu, tukapanga safari. Mama Ida akaniambia, "Nitakupatia siku." Nikangoja. Baadaye she was appointed ambassador wa UNEP. Hiyo maneno ikakuwa. Sasa siwezi kuja kwa boma bila kungojewa na mwenye. If a day will come, one day, familia inikubalie nikuje nipige pole, na tutakuja na watu wetu. And our people have said, "Come, tunataka kwenda kwa Raila Odinga." Because yeye alisupport Mwai Kibaki 2002. Na tuko na shukurani. Na tumekuja kupima kabisa, tukicompare huyu Raila Odinga na William Ruto, yeye bado kosea sisi wote ya mlima. There is actually nothing he ever did against us. Ilikuwa tu ni vita ya siasa. I have talked with my good friend Babu Owino. Babu Owino is my good friend and is